Kati ya mkoa wa Mbeya na Songwe. Unajua ushasikia migogoro ya ardhi sijui kijiji na kijiji, kata na kata,
Sasa ni ya mkoa kwa mkoa.
Majirani.
Mkoa kwa mkoa, majirani. Tangu mkoa ulivyoanzishwa mwaka 2016, mkoa wa Songwe kumekuwa na mgogoro wa mpaka kati ya mkoa huo wa Songwe pamoja na mkoa wa Mbeya. Najuza walikuwa wakigombana sana ni wakuu wa mikoa wakidhani sijajua. Haya, taarifa sasa, mgogoro umetatuliwa, suluhu imekwisha, imepatikana baada ya wameshirikishwa wote katika upimaji wa mipaka. Taarifa zaidi anayo Annet Andrew.
Kazi ikiendelea ya uwekaji mipaka kati ya mkoa wa Songwe na Mbeya katika kijiji cha Tete, Ipwizu, Mjele na Ilea katika eneo la mto Luzenga. Kuwekwa mipaka katika vijiji hivi kunasababisha kukamilika kwa utatuzi wa migogoro ya ardhi katika vijiji sita vilivyokuwa na migogoro ya kimipaka.
Wananchi katika tafsiri ya ardhini ni kama walikuwa wanaelewana kwamba sisi tunaishia hapa, tunaishia hapa, lakini ukirudi kwenye ramani za kitaalamu kulikuwa na mkanganyiko mkubwa. Kwa mfano hapa tulipo, eneo hili lote lilikuwa linaonekana mkoa wa Mbeya, jambo ambalo lilifanya kuchelewesha utekelezaji wa mradi kwenye wilaya ya Songwe, hususan kwenye kijiji cha Ilea. Kwa hiyo kwa sasa hivi baada ya huu utatuzi tutaenda kurekebisha ramani.
Wakati zoezi likiendelea, maswali yanaibuka, mengine yanatolewa majibu na wataalamu na mengine majibu yake yanatoka miongoni mwa mashuhuda hawa.
Mashamba yako pande zote mbili, Mbeya vijijini na Songwe huku. Sasa katika umilikishaji itabidi namna ya kumilikisha, wakija hao Wasongwe hao wanaweza kumilikisha na haya ambayo yako ng'ambo ya Mjele.
Kwa hiyo kama nataka ukate hati utaenda halmashauri ya Mbeya.
Nataka nielewe.
Baadhi ya mashuhuda wa zoezi hili wanasema hawaamini wanachokishuhudia kutokana na mgogoro huo kudumu kwa muda mrefu.
Mgogoro umedumu kwa muda mrefu zaidi ya miaka 30.
Tunashukuru wote, tunakunywa pombe pamoja, maji pamoja, tatizo halipo.
Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia kwa ujumla, amefanya kazi nzuri na mgogoro kwa ujumla hapa haupo.
Nashukuru sana serikali sababu haijaficha ficha mambo.
Baadhi ya viongozi katika wilaya hii wanasema utatuzi wa mgogoro huo utawezesha wananchi kujikita katika shughuli za maendeleo.
Lakini kutokana na mradi ulipofika, wataalamu wetu wamekwenda kule kwa pande zote mbili, wameenda kushuhudia na kuangalia coordinates kila sehemu. Kwa hiyo mgogoro umetatulika.
Tulikuwa tunashindwa, mtu anaweza kuwa unachukua unaenda kumwambia kwamba lipa ushuru, kumbe ni anakwambia mimi niko Mbeya, mimi nipo Songwe, unaona. Lakini pia eneo lingine, hata kwenye ufuatiliaji wa elimu, hata kwenye huduma za afya.
Kutoka wilayani Songwe mkoani Songwe, Annet Andrew, TBC.